Gavana hivi sasa amesikia sauti ya jamii, sauti ya mashehe, sauti ya wabunge
Kuwa
Kuiona ila Shaban.
Ashaban.
Tuko pale kwa mkutano na MCA.
Sasa zungumza maoni yako.
Anatoa kauli.
Sasa maoni yako kuhusu hili jambo. Sasa mimi sawa sawa.
Lakini tutaanza, mimi nitaanza msilimu.
Asalamu. Sasa nataka nijue jamaa, nataka kwanza.
Nitaanza msilimu.
Mimi nataka haraka haraka kuitengeza kitu.
Hiyo mada tutachangia.
Nishakwambia Rashid ataanza.
Utaanza?
Ataanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, tuna habari kuwa gavana ameweza kusikia kilio cha jamii, kilio cha mashehe, kilio cha wabunge na ameweza kuyaban Mungokaa. Labda maoni yenu, tunataka maoni ya Buli la Kahawa kuhusu swali kama hilo. Soma mambo matna kuna maneno.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, mwanzo sisi twalipokea hili jambo kwa furaha. Alhamdulillah bwana, tunashukuru bwana kwa bwana kitendo kama hicho ndio tunatarajia kwa viongozi wetu. Tunaona munkar twalisema na twalikemea kwa ukali na action inachukuliwa. Alhamdulillah tunashukuru na inshallah bwana ili jambo bwana lipokelewe. Mimi hakika litapokelewa na wingi kwa sababu vijana wetu bwana kwa kizorota sana bwana, ikituathiri sana, na tunashukuru bwana tumesikizwa. Alhamdulillah, inshallah kuendelea mbele bwana, angalau utapata manufaa katika mujtama inshallah.
Kwa kweli tuna furaha kubwa kama wakazi wa Mombasa kubaniwa muguka. Muguka unaliwa na vijana wingi wanaokula, wazazi wengi wanapata tabu kwa sababu ya huu muguka. Muguka una madhara mingi, ukila hulali, unapatikana kwa rahisi. Kitu alichofanya Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wetu wa Mombasa, amefanya kitu cha maana sana. Hakuna mfano wake ambao tunaweza kutoa mfano wake. Hunu ni ushujaa. Amefanya yeye kama gavana, amefanya yeye kama mzazi, amesikia uchungu kama wazazi wengine wote wanavyosikia. Muguka unafurahisha vijana, lakini mzazi anaungulika kwa muda mrefu sana. Pesa kidogo mnakula, shilingi 50, 100, lakini madhara yake ni makubwa. Rehabilitation zetu zimejaa sana. Badala ya kupeleka wavutaji unga, siku hizi tunapeleka walaji muguka. Madaktari wa wandazimu wamekuwa wana biashara kubwa sana. Wengi wao wanatumia muguka, hawalali, inakuwa mpaka wapae pills za kulala na hao madaktari. Muguka una madhara makubwa sana. Tunamshukuru Abdulswamad kwa kuondoa hili janga Mombasa. Mungu ndo atakayemlipa, hakuna mwingine ambaye anayepeana uongozi isipokuwa ni Mungu. Hakuna kuogopa kuwa utakosa kura wala nini. Mungu ndo atakupa uongozi, kama vile umeridhisha wazazi wa wengine, na Mungu ndo atakuridhisha. Utapata uongozi bila wasiwasi. Support nyingi utapata kutoka kwa watu wengi, sisi tukiwa mmoja wao, watu wa Buli la Kahawa. Shukran.
Nataka kumshukuru sana gavana wetu kwa kusikia kilio cha wakaaji wa Mombasa. Kilio umekisikia na umekitimiza. Sisi twatoa shukurani sana. Shukran wa jazakumullahu khair.
Kwanza kabisa shukrani za dhati sana kwa His Excellency Governor za 001 Abdulswamad Sharif Nassir. Twakupongeza kwa kuban muguka. Umeathiri sana na ulivyofanya, inshallah Mungu atakujazi majazi mema inshallah. Shukran wa billahi tawfik.
Mimi sina cha kuongeza kwa sababu yote yashazungumzwa na jamaa hapa, lakini tu ni kumpa moyo gavana wa Mombasa Abdulswamad kwamba ni uamuzi wa sawa, hakuna kuteteruka. Huo umechukua uamuzi wa kishujaa na sisi tuko pamoja na wewe inshallah.
Ningependa kuongeza vile vile, nawaomba ama tunawasihi magavana wengine wa Lamu, wa Kwale, wa Taita, wote waweze kubani hii muguka huku Coast Region, hii muguka iondolewe. Sisi tunaambiwa tusubiri nazi zianguke, sababu ni huu muguka unatumalizia vijana wetu huko kwao. Mbona wali vile tunapokula sisi? Muguka uondolewe. Magavana wengine wote twawaomba kuweni na ujasiri kama gavana wa Mombasa alivyofanya, mubane muguka. Muguka mwisho wake uwe ni huko Voi, usije huku Coast. Tunawaomba magavana wengine waban muguka. Asante sana.
Naam Sufyan, labda utaiambia nini jamii Na mashehe na watu wote kwa jumla kuhusu umuhimu wa umoja, kwa sababu utaona kuwa moja katika sababu iliyomfanya gavana wetu aweze kuibani hii MUNGOKAA ni kuona ule umoja uliopatikana kwa jamii. Labda utawaambia nini? Yani utawasihi nini?
Naona ustadhi, imedhihirika kwa popularity na public opinion ya watu wote ilikuwa ni kwa against jambo, kwa sababu kiuhakika jambo ambalo bana umuhimu wa kuwa sisi kwa pamoja, kuwa na sauti moja limesikika. Na ya reti ningesema kwa bana, ingekuwa kwa tuna umoja katika mambo yetu yote, mimi nakwambia tutafika mbali, kwa sababu umoja wetu ndio umewasukuma wa uongozi bana katika kuhisi kwa bana hili ni tatizo, na mashehe wa watu raia wa kawaida, mdogo kwa mzee, wote wamezungumza kwa sauti moja. So umoja, umoja, umoja isishe hapa MUGOKAA. Kuna libaya ile ingine, tukae pamoja bana, tuone ilikuwa ni libaya, kuna zuri, inshallah tukae kwa pamoja na umoja wetu. Mimi na hakika bana, umoja anavyosema Swahili ni umoja ni nguvu, limedhihirika katika hili swala. So umoja ni nguvu inshallah.
Basi wito wangu kwa jamii, kwa mashehe na kwa watu wote kwa jumla, tuhakikisheni yale mabaya yaliyobakia tuweze kuungana pamoja na tuweze kuisukuma serikali ya kaunti iweze kutuondolea, ikiwa ni masala ya merungi, bangi, madanguro, mabaa, yote haya tunaweza, imeonyesha, imedhihirika wazi kuwa tunaweza kuyaondosha iwapo tutakuwa tumeshikana, tumekuwa kitu kimoja. Itakuwa ni vibaya wakisimama mashehe au wasimame baadhi ya watu katika jamii waseme wataka kuondosha munkar, alafu wengine wasimame wawavunde moyo. Hata katika hili la MUNGOKAA kuna baadhi ya watu walisimama wakawa wanatuvunda moyo, yani wanawavunda moyo wale wanaolipinga hili jambo. Sisi tunazungumzia kuhusu MUNGOKAA, nyinyi tupeleka kwenye masala ya mabaa. Masala yote ni maovu kweli, lakini kila jambo lina wakati wake. Sasa ni wakati hivi sasa tuangalie na mengine tuyaondoshe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.